Ndugu mwenyekiti wetu wa UWT wa mkoa, shughuli hii mgeni rasmi alikuwa ni makamu mwenyekiti wetu kipenzi chetu Zainab Shomari, lakini kutokana na changamoto za usafiri kama ulivyosema, ndege yake ime delay, na haya kwa mambo ya usafiri wa anga ni mambo ya kawaida, lakini kwa mapenzi yake makamu mwenyekiti wetu akasema shughuli iendelee, na akanipigia simu alfajiri sana, nikamwambia makamo, usiwe na wasiwasi, jambo tutalikamilisheni. Tumpigieni makofi makamu. Lakini mwenyekiti, mimi nikupongeze wewe binafsi pamoja na katibu wako UWT na kamati tekelezaji na wajumbe wote kwa kuamua kufanya jambo hili ambalo lilistahili kuwafanyia viongozi wetu wakuu. Tuwapigeni makofi sana. Kwa kweli kama tumetembea kwa dhamira ya kuwaunga mkono viongozi wetu kwa kazi kubwa nzuri iliyotukuka ambayo wanaifanya kwa taifa letu, basi walistahili na tuwapigeni makofi sana viongozi wetu. Sio siri na wala hatutafuni maneno. Daktari Samia Suluhu Hassan anafanya kazi kubwa sana katika Jamhuri hii ya Muungano wa Tanzania. Tumpigeni makofi rais wetu. Nyinyi mashahidi, nataka nikukumbusheni jambo. Ndani ya wiki hii tu tuna mambo takriban makubwa manne yamefanyika. Tulikuwa na forum kubwa ya African 15, mnakumbuka pale Julius Kambarage Nyerere, mkutano ambao uliojumuisha viongozi mashuhuri kutoka barani Afrika. Mkutano ule wa wanahisa na miundombinu umeleta fursa kubwa sana. Tunakupongeza sana mama kwa kuendelea kuheshimisha Tanzania katika diplomasia ya kimataifa. Wako watu hawayapendi, lakini lazima tuyaseme. Mpigeni makofi rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan. Jengine, juzi tumeshuhudia uwekwaji wa saini, ujengwaji wa kiwanda kikubwa cha kusafisha mafuta katika bandari yetu ya Tanga. Nani kama Mama Samia? Kiwanda kile kinakwenda kuhudumia Afrika Mashariki na ya Kati. Sasa hivi Tanzania itaendelea kuwa lango kubwa, entry point za nchi zote hizi. Kwa maana hiyo, pale mafuta yatakayosafishwa pale yatakwenda Kongo, yatakwenda Burundi, yatakwenda Rwanda, yatakwenda Malawi, yatakwenda nchi yote. Nani kama Mama Samia? Hivi haya yote tusiyaseme wana CCM? Haya jamani, tuyaseme tusiyaseme? Mwongezeni makofi Rais Samia. Lakini mama hakuishi hapo. Juzi kishindo cha jana nadhani mmesikia Rais Samia ameunda tume ya uchunguzi kwa yale mambo yaliyotokea Oktoba 29. Wengi walifikiria kwamba lile jambo baada ya kupokea ripoti ya Jaji Chande lile jambo litakuwa limekwisha, lakini uungwana na umakini wa Rais Samia kaunda tume ile sasa ikachunguze, ituletee nani alihusika, kwa wakati gani, kwa pahala gani, nani alofadhili. Baadaye ripoti ya tume, serikali ichukue hatua. Tumpigeni sana Rais Samia makofi. Na hapa nataka niwakumbushe, maana mmewasikia wale zambarau na wale jamaa wengine wale no reform no election, eti wanabeza tume ile.
Na nimewasikia jamaa baadhi ya vyama vya upinzani kule Namibia wakihoji kwa nini wamechaguliwa majaji kutoka nchi ya Namibia. Labda niwakumbushe tu wasijitoe fahamu wao na hawa mawakala wao. Tulichokifanya Tanzania kupitia Rais Samia ndio utaratibu huu tumeuanza tangu 64. Nani asojua hapa kwamba Tanzania ndio ilikuwa mstari wa mbele wa ukombozi nchi za kusini mwa Afrika? Hivi leo kuna mwanamibia yoyote atahoji Tanzania kutumia uwezo waliokuwa nao? Kwa taarifa yenu, nchi zote zile za kusini makambi yao yalikuwa Tanzania. Kweli si kweli? Tuliwahudumia, tuliwasomesha, tukawasaidia kupigania uhuru katika nchi zao. Tulijitoa sana Watanzania. Kweli si kweli? Leo mtu utashangaa kwamba unahoji kwa nini tumechukua majaji Uganda ama Namibia. Rais wa Uganda Yoweri Kaguta Museveni, elimu yake ya juu kasoma wapi? Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Mpigieni makofi Rais Samia. Kwa maana hiyo, tunapochagua watu hatubahatishi, tunachagua watu watusaidie ili kupata jambo zuri, baadaye tukalitekeleza. Lakini Rais Samia ataendelea kuwaamini majirani zake, maana haya ni mazao ya Watanzania. Tumeishi nao kama tulivyosema, tumewapa elimu na tutaendelea kudumisha ushirikiano mwema. Sasa kama kuna watu wanabeza, kuna watu wanadogosha, kwa kweli watafute jambo jingine. Nimtie moyo mwenyekiti wangu na rais wangu aendelee kutumia fursa zile kuwekwa kwenye SADC, kwenye East Africa na maeneo mengine ya bara letu la Afrika. Mama Samia oye! Lakini Tanzania leo imekuwa na maendeleo kila kona. Mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Tangu aingie madarakani Rais Samia Suluhu Hassan, mmesikia Tanzania na upungufu wa chakula nyie? Mmesikia Tanzania na ukame? Mara hii tumepata mavuno mazuri. Mungu katuletea mvua nzuri. Mahindi hatuna pa kuyaweka, kweli si kweli? Nani kama Mama Samia? Mpewa hapokonyeki. Wasanii wamesema kila mtu anakuja na karima yake, kila mtu anakuja na baraka zake. Kama kuna watu wanataka kutuchafua, hao wameula na chua. Maana wengine wanasema la nne, nimalizie. Mlimsikia juzi Mheshimiwa Rais akikutana na viongozi vyama vyote 19, ukiacha kile chama ambacho wanajitia hamnazo, Chadema, wazee wa tone tone wa kupiga dili. Ujue huyu mama anataka amani. Tunakwenda kwenye maridhiano ya nchi yetu, na nipende ni mnukuu, huwezi ukapata maendeleo kama nchi haina amani. Kwa maana hiyo sisi tunampongeza sisi UWT kwa kazi kubwa rais wetu anayofanya, na kuna jamaa wanasema eti bila wao hakuna maridhiano. Nani kawaambia hivi? Tuko Tanzania zaidi ya milioni 40 na ngapi? Kikundi kichache hichi kitupelekeshe sie nchi hii inaongozwa kwa mujibu wa sheria, inaongozwa kwa mujibu wa taratibu. Tumtie moyo rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan aendelee kutuletea maendeleo, aendelee kutuhakikishia tuna amani na utulivu. Tumuongezeni makofi Rais Samia, lakini tumpigieni makofi mingi Rais Daktari Hussein Ali Mwinyi. Tumuongezeni makofi Dr. Mwinyi. Kwa kweli siku zote mimi huwa nasema inawezekana Rais Mwinyi umpendi, lakini kwa kazi aliyotufanyia Wazanzibari lazima tumshukuru Mungu.
Na kwa kweli tunamshukuru Mungu sana kutujalia kutupa rais mwenye upendo, mwenye huruma na mwenye shauku ya kuwatumikia Wazanzibari. Leo hii nani asaona kazi kubwa na nzuri hapa Zanzibar iliyofanywa na Dr. Mwinyi? Nani asaona? Mimi ndo katibu mwenezi hapa Zanzibar wa kamati maalum, ndo msemaji mpaka niko kwenye kiriri hichi mpaka sasa hivi, na ndiyo naisemea ilani. Tulifanya kampeni ndani siku takriban 46, hakuna hata moja Rais Mwinyi aliloahidi alikuwa hajalitekeleza. Kweli si kweli? Maanake sometime namuuliza Mheshimiwa Rais, bosi wangu, hivi Mheshimiwa Rais, haya mengine unayamaliza, hao wenzio watakaokuja watafanya kazi gani? Unajua ananijibu vipi? Unajua Rais Mwinyi ana haiba eh? Anacheka tu, anamwambia mwenezi, mara utasimama utasema kwenye viriri mpaka utachoka. Na kweli Mheshimiwa Rais nachoka, kwa sababu mambo unayofanya ni mengi mazuri kwa wakati, na sisi wana CCM na sisi UWT tunakushukuru, na ndio maana leo tukasema hapa tuandamane ili kukutia moyo, kukupongezeni kwa kazi nzuri unayoifanya. Ukienda kwenye afya kamaliza, ukienda kwenye elimu unamwambia jenga madarasa 1500, yeye anakujengea 5000. Unamwambia jenga hospitali za wilaya, yeye sasa anakuja na zahanati zote. Huyu mtu wa aina gani jamani? Barabara kila kona mpaka vichochoroni. Tunataka nini Wazanzibari? Masoko ndo Bwerera, mabasi ya umeme ndo hayo. Na kwa taarifa yenu, tukimaliza barabara zetu, treni inakuja. Mpigeni makofi Dr. Mwinyi. Bahati nzuri mimi nimewahi kukaa kwenye sekta ya utalii kama kamishna. Leo Dr. Mwinyi anaifanya Zanzibar kuongeza vivutio vya utalii. Kwa taarifa yenu, tegemeeni Wazanzibari kupokea wageni wengi, kupokea timu nyingi za taifa za kimataifa za michezo mbalimbali, zikiwemo za vilabu, zikiwemo za mataifa. Tuna miundombinu bora Afrika Mashariki haipo. Mpigeni makofi Dr. Mwinyi. Tuna viwanja kila wilaya vya kisasa kabisa wenye standard za CAF. Tuna viwanja vya mikoa vinakuja ambavyo vitakuwa na academic humo humo ndani. Nani kama Dr. Mwinyi? Lakini tuna chuma pale Afcon. Hapo ndo wale jamaa zambarau wanaweweseka. We kiherehere cha nini? Kitanda usokilalia. We kunguni wake wanakuhusu nini? Oh, manake sijui harama. We harama unaijuaje? Serikali ya Dr. Mwinyi pesa inazo. We vipi wewe? Kama wewe huna ujanja wa kutafuta pesa, Dr. Mwinyi mjanja wa kutafuta pesa. Na ndo maana mishahara watumishi wa serikali mpo hapa. Ikifika tarehe 18 20 ngoma imesoma au vipi? Mshahara unasoma. Na kwa taarifa hiyo, mwaka jana tu Rais Mwinyi kaongeza, nilikuwepo pale viwanja vya Dole, au uongo? Miradi inakwenda, pesa tunazo, biashara inakwenda, wewe kinakuma nini? Maana kila ukiwasikia wanalalamika tu, nyie nini? Ushapigwa bao, tukutane 30 bwana. Mimi nakwambieni bwana, wana CCM nakwambieni, mimi ndo mwenezi wenu. I am confidence and self determination. Nakwambieni tukutane wapi? 30. Kila baada ya miaka 5 tutafanya uchaguzi. Tutaendelea kuwatumikia wananchi, tutaendelea kuleta maendeleo, lakini kwa kweli leo maandamano haya yanawastahikia viongozi wetu kupata sifa hii. Wanafanya kazi kubwa sana, maendeleo yako mengi kwenye maji, kwenye elimu, kila pahala.
CCM oye! CCM oye! Nimalizie hotuba yangu. Kwa kweli UWT mimi mnanifurahisha sana, jipigieni makofi sana, na sitoacha kuwasifu UWT. Mimi si ndio nilikuwa mwenezi bosi wa mikutano hapa, au sio? Kwani sio ndio mimi nilikuwa nakwambieni Dr. Mwinyi Dr. Mwinyi raha, Dr. Samia Dr. Samia raha. Kwa kweli mwenyekiti UWT, Waingereza wanasema from bottom my heart, nawapongeza sana kwa kazi kubwa nzuri mlioifanya. Lakini mpelekeni salamu mwenyekiti wenu kipenzi changu dada yangu Chatanda, pigeni makofi. Kwa kweli jumuiya imekuwa imara, mmefanya kazi kubwa sana tena sana sana, na mnaendelea kufanya kazi hiyo. Tumepata mwenyekiti wa UWT jembe, tena jembe la kweli kweli. Namuona kila pahala anaeneza, anaelezea mafanikio ya serikali, anaelezea kazi za chama, kazi za jumuiya. Mpigeni makofi mwenyekiti wetu. Mungu amtie nguvu, Mungu amsaidie, aendelee kuisimamia jumuiya yetu hii ya UWT iendelee kupata mafanikio. Lakini wahenga walisema mcheza kwao, mcheza kwao. Naomba pasha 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 kwanza, pasha, choma choma. Mpigeni makofi sana Zainab Shomari, makamu mwenyekiti. Huyu bwana mimi sahiba yangu miaka mingi, zaidi ya miaka 38 tuko Miembeni pale wakati tunaanzisha maskani ya Sukita ile, namjua vizuri sana kwa kweli. Huyu mama mchapakazi kweli. Nyinyi UWT mlifanya kazi kubwa. Ushindi wa CCM, sitafuni maneno, umetokana na jitihada zenu kwa asilimia kubwa. Tulianza tangu wakati wa uandikishaji, Katibu Kiliupi anajua, tulikuwa na mama yule Pemba, tulipoanza daftari Pemba, si mnakumbuka? Na timu yake alifanya kazi kubwa kuhamasisha uandikishaji. Hizo alama mlizozisikia, tulivuka malengo tuliojiwekea CCM katika uandikishaji kwa asilimia zaidi ya 80 umetokana na UWT na jitihada zake binafsi Zainab Hamis Shomari. Mpigieni makofi. Lakini kama kuna kitu ambacho nyinyi UWT mkienzi sana, mwenzini sana makamu mwenyekiti wenu, anawapenda, anafanya kazi kubwa sana na amefanya kazi kubwa sana, tumuongezeni makofi. Sasa basi, kwa kuwa kamati kuu na halmashauri kuu ya taifa imefanya maamuzi, lakini kabla sijasema hayo, nitakuwa mwizi wa fadhila kuto kumshukuru ndugu yangu katibu mkuu wa UWT Susan Peter Kunambi, mpigeni makofi, pamoja na wasaidizi wake wote, kwa maana naibu katibu mkuu Zanzibar na naibu katibu mkuu bara. Naibu katibu mkuu Zanzibar dada yangu Tunu amefanya kazi kubwa sana, tumpigeni makofi na Tunu. Nilikuwa naye kwenye secretariat, alikuwa anapambana sana kuhakikisha UWT inakuwa imara, inapata viongozi vizuri. Kwa maana hiyo, mwenyekiti, peleka salamu zangu kwa viongozi wote wa UWT ngazi ya taifa kwa kazi kubwa nzuri walioifanya, pamoja na nyie nyote kuanzia mikoa, wilaya, majimbo, wadi, matawi. UWT mmeheshimisha CCM, hii ni haki yenu. Sasa Kama nilivyosema, mmeanza huko kwenye kamati ya utekelezaji, chama kikaidhinisha. Niombe naibu katibu mkuu wa UWT anayefanyia kazi zake Zanzibar asimame hapo alipo. Mpigeni makofi sana Hadija. Huyu mimi ndugu yangu siku nyingi sijajuana naye, alipokuja hapa kuwa kama KMM wangu. Huyu ni KMM wangu wa pili. Nilikuwa KMM wangu wa kwanza Daudi, nilikaa naye kama mwaka mmoja, akatoka mikononi mwangu akateuliwa kwa msaidizi wa mwenyekiti wa chama kule Dodoma. Mimi niliona fahari kubwa sana, watu wanatoka kwenye idara ambayo mimi naisimamia, CCM oye! Lakini nikaendelea kupokonywa vyuma, na mimi kwa kuwa sina wivu, chuma hicho hapo. Nani asomjua Hadija? Nani mwenye mashaka nayo? Huyu ameshakuwa mbunge, tena katika bunge kubwa kuliko yote hapa Tanzania. Huyu ameshakuwa mbunge wa bunge la katiba, amekuwa mjumbe huyu, hakuanza kuonekana leo. Mwongezeni makofi. Lakini huyu ameshakuwa mtendaji wa chama ngazi ya mkoa, ameshakuwa katibu wa mkoa wa Kaskazini Pemba, ameshakuwa katibu wa mkoa wa Kusini Pemba. Mpigeni makofi. Hivi kuna kazi ya jumuiya yote itamshinda huyu? Lakini mafanikio mnayoyaona kwenye idara ya uenezi, si mnamkubali mwenezi wenu au vipi? Ama mnikubali? Injini ndio hii hapa, mpigeni makofi. Huyu alikuwa katibu mkuu msaidizi wa idara ya uenezi, na kwa mara ya kwanza naweza kutoa challenge, kampeni zilizokuwa nzuri za CCM si mara hii au vipi? Si tulijipanga vizuri? Mimi nilikuwa kazi yangu kupiga maneno tu, chuma hichi hapa kilikuwa kinafanya kazi. CCM oye! Kwa maana hiyo ni kutuani hofu UWT, mmepata mtu sahihi kwa wakati sahihi. Na mimi siku zote huwa nasema hawa wote wanajua wasaidizi wangu. Kiongozi unapokuwa kwenye nafasi, tengeneza viongozi wengine, au sio? Kiongozi, watu wakikaa wakumbuke uwepo wako, wamefaidika na nini? Na hili tunakosea sana viongozi. Leo fursa zikija najikumbia mwenyewe tu mwenezi. Nikishatumbuliwa hapa naanza kulaumu sasa. Kwa kweli sometime yanayotufika yanatustahikia. Kiongozi lazima uone huruma, uwasaidie, uwatengezee fursa unaosimamia, na wao wakue, na wao wapande. Sio leo kiongozi unaulizwa watu wote hawafai, wewe unafaa, wewe unafaa, wewe si unasaidiwa tu na wewe. Hakuna mkamilifu, atakuwa na pungufu hili, atakuwa mzuri kwenye hili. Waingereza wanasema nobody perfect except God. Kwa maana hiyo nakupeni ushuhuda ulezi wangu. Mmoja kaenda kuwa msaidizi wa mwenyekiti wetu, si jambo dogo. Leo huyo hapa ana dhamana Tanzania nzima. Juzi tu alikuwa mikoa ya wapi, kenda kushika nafasi ya mwenzie. Na mimi niwaambie wana CCM na viongozi wote, mimi sitosita kusema positive kwa kila mwana CCM anaostahili kuaminiwa. Hakuna mtu aliozaliwa anajua kila kitu hapa. Sote tumezaliwa matumboni kwa mama zetu, hatujui tumejifunza duniani. Kwa maana hiyo, na mimi nitoa usia wangu, Leo nimesimama kama katibu mwenezi, kesho sijui itakuwaje. Watakieni wenzenu mazuri na mema. Wema hauozi, lakini dhambi haisahuliki. Ukimtendea mwenzio vibaya, ukimtendea mwenzio fitna, itakurejea tu. Alafu asante, alafu utakosa mtu wa kwenda kunong'onana naye, maana hata huyo unaenda kunong'onana naye utakuwa ushamhujumu. Baada ya kusema hayo, nikushukuruni sana kwa niaba ya makamu mwenyekiti wa UWT Zainab Shomari. Kafurahi na mimi nimefurahi, mwakilishi wake. Kwa maana hiyo nikuombeni sana UWT. Tuna uchaguzi unakuja, jitokezeni, ombeni nafasi. Chama hichi cha kila mtu, hakuna nafasi ya mtu, nafasi zote za kila mwanachama. Kwa maana hiyo, kipenga kikipulizwa, basi jitokezeni muombe nafasi, na sisi tutashawishi tuhakikishe vikao vinatenda haki. Chama hichi cha watu, chama hichi cha wanachama, si cha viongozi. Baada ya kusema hayo, nimalizie kabisa kuwashukuru brass band yetu ya Umoja wa Vijana kwa kazi nzuri mnafanya, na ndio maana mkatunikiwa tukampata jembe naibu katibu mkuu wa CCM Abdi Mahmud Abdi. Pigeni makofi naibu. Na naibu ameanza na kazi nzito, mtaiona nyinyi. Tumepata chuma cha kwelikweli kile. Lakini pia niwashukuru Big Star, hawa wanangu hawa wenyewe wanafurahi nasema maneno haya, wanajua siwasahau, mara Pemba mara wapi, au sio? CCM oye! Lakini pia tuwashukuru wanahabari, timu yangu ya habari, kwa kweli mmefanya kazi kubwa, mnaendelea kufanya kazi kubwa, na bila kuwasahau Bahari FM, Mansuri mnamuona DJ pale. Hao wote waliongozwa, walisimamiwa na ndugu yangu pale Hadija. Mungu akusaidie, inshallah atakupa maono, Mungu atakupa wasaidizi, lakini na saa zangu usivae mabega, kuwa kama mie bosi wako. Kila mtu mie ananiona, kweli si kweli? Na ushahidi wa walinzi pale wananiambia, bosi, watu wote wanakuja unaruhusu? Naambia wacheni waje kuniona, kama Bwana Yesu alivyosema, wacheni watoto waje kuniona. Kwa maana hiyo, kuwa kiongozi, usende kuwa mtawala. Na kurejea tena, Hadija kawe, usende kuwa mtawala. Pokea ushauri, usipokee fitna. Penda sana kazi, acha kujipendekeza. Penda sana kazi, wacha kujipendekeza. Kazi yako ndiyo itakuwa majibu kwa wale watakao kupiga fitna. Unanielewa vizuri? Kafanye kazi, delivery yako watu wataiona. Hiyo ndio itakuwa regarded kwako wewe katika utumishi. Usipende sana kujikoza kwa viongozi. Fanya kazi zako, viongozi washakupa jukumu hilo, kafanye kazi. Baada ya kusema hayo, nikushukuruni sana na mimi nimefurahi. Niseme sasa, kidumu Chama cha Mapinduzi! Asanteni sana kwa kunisikiliza. Mungu awabariki.